Welcome again back here. Oh, I like the kind of job Three Brethren did. Unajua, we now must change the style of sanitizing. Hakuna juende kwa simu angalie. Now the style of doing loyalty test, I think the Three Brethren has proven to us that the type of how we should do the loyalty test wametuonyesha. Tena hiyo yao ndio nzuri zaidi. Si Mungu anipe tu hiyo roho ambayo hao watu wako nayo surely. Hakuna mwenye anaweza nichezea. Mtu anipe tu hiyo roho ya Riaga, Jonte and Kolo. Hiyo roho yao, hiyo spirit yao, hiyo power. Yaani mtu anadhani anasema ukweli na ameshajulikana kitambo anadanganya. We. Riaga, Jonte, Mankolo, enda kwa baba Kafue. Enda kwa baba Kafue sai. Enda. Fika. Fika yeye huko. Tuende hizo nguo zake. Abaki bila nguo. Tuone hiyo bolingo yake inakaa aje. Inamsumbua sana hiyo bolingo yake. Chapa. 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 Chapa yeye. Hadi aseme kweli yote iko kwa ndani yake. Hadi atuambie kwa nini anadhulumu bibi yake wa kwanza. Chapa ni yeye. Please. Riaga, Mankolo and Jonte. Please. Enda kwa baba Kafue. Endeni kwa baba Kafue, mama iko vizuri huko. Endeni kwa baba Kafue. Now. Endeni huko. Huko mambo ni mbaya huko. Endeni saa hii. Sio kesho. Saa hii. Mimi hata nimeshangaa. Kesi imekuwa ngumu. Mama hizi pata justice. Kafue ndiye anang'ang'ana, watoto wange wale wengine hawako. Sasa mama yake ataishi wapi? Mama Kafue lazima aishi kwake. Au malaya wote aende warentie nyumba nje. Alafu acha nikwambie. Kuna kitu nadanganya huyu mzee, atuwe msichana wa wao, au wasichana watakukula, utabaki na matako bure. Utabaki tu na matako hivi unatembea tu hivi. Ni lazima utaomba bibi yako kwanza msamaha. Utabaki na matako bure. Kama uko na plots, rental houses, unapata rent, unapeana wanawake. Wanaenda na kula na bwana zao. Unachukua rent, unapeana huko pesa, anaenda kula na bwana zao. So umebaki mjinga zaidi ya mwisho. Mjinga. I've never seen a man like you. I've never. I've never. Akidanganya. Chapa. Nimependa venye Riaga wamechapa yule jamaa. Na I need to watch part 2. Ati najisema ni bibi yangu ni bibi. Unabishana na malaika, unabishana na malaika. Mimi najua tukipata hawa wanafanya loyalty test wote wafanye venye Riaga na Mankolo and Jonte wameanza. Ah, hiyo kwisha. Hiyo kwisha. Lakini kwa swali lingine bado najiuliza, wale wamejipata pale yaji? Maanake sijaona venye ilianza.
Mwenye alikuwa attentive kuwatch hiyo video, nataka unielezee wale walijipata pale aje pale field pale. Can someone explain for me? Mimi naomba huyu baba Kafue apatane na Riaga. Wapatane tu. Wapatane tu. Wapatane. Achape hadi ashike adabu. Hii ni aibu kwa jamii. Aibu kwa Gachagua. Aibu kwa Raila Amolo Odinga. Aibu kwa William Ruto. Aibu kubwa kwa wanaume wote dunia nzima. Hata message unaona tu message. Unajua mimi nilikuwa nadhani hata venye Dave amesoma zile messages hata react. Ya kwamba ametuma pale, yule msichana ametuma tu kuja kule mzee pesa. Nilikuwa nadhani ata react. Aseme tu hapo geuka hata na ule msichana. Mzee kichwa yake imekuwa na maji, imekuwa na uji moto. Hata haifikiri. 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 Mimi niko na msichana vile nimesomewa messages vile ati msichana anakuja kunikula pesa. Ngumi moja ungepata karibu na jozi yako hapa hapa. Ya ungekimbia mbaya sana. Unasomea hizo message unasema ni pesa zangu. Pumbafu. Umekaribu kukufa sasa unataka kuharibu pesa. Hizo pesa lazima Mama Kafue achukue, afanye nayo maendeleo. Sio wewe kupeana wanawake. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu hii kitu imekuwa online na sisi sote tumeona. Subscribe, like and share. Riaga, uko na job kwa Baba Kafue. Jonte uko na kazi hapo, Mangolo mko na kazi hapo. Endeni pale, ng'oa nguo. Hadi pant ya inye ng'oa. Wekeni chini. Tuone hiyo kitu yake na Msumba inatosa aje. Aje ni kumchapa.